Yes ma'am.
Biblia inasema wasilihubiri lile neno katika Asia,
Ehe. Rudia tena,
wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika, yaani walipita, walikuwa wanahubiri huko kwingine, sawa? Sia, wakati wanaelekea Kibena wakawa wanakatazwa, wakati wako Njombe mjini wanakatazwa kwamba hilo neno mlilolihubiri hapa msiende kulihubiri wapi? Kibena. Sasa ungekuwa wewe unaenda tu pale tena mara mwisho wa siku unajikuta umepatwa na mabaya. Biblia inasema wakapita katikati ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika mji wa Asia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Usiende, usifanye hivi ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani. Kwa hiyo ghafla wanasikia Roho Mtakatifu anawaambia hilo neno msilihubiri mahali fulani. Wakati mwingine unaweza kuwa umejipanga kabisa kwamba naye nataka nifanye biashara fulani mahali fulani, Mungu anakwambia usifanye hiyo biashara, badala yake nenda soko kuu, nenda kafanye biashara ya namna moja mbili tatu. Kwa nini tunafeli? Kwa sababu tunaongozwa na akili zetu, tunaongozwa na mawazo yetu. Roho Mtakatifu akikwambia nenda kafanye biashara fulani mahali fulani, akikwambia nenda kaombe kazi mahali fulani, Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza ya kwamba mwanangu, ingia kwenye maombi, akakwambia usiku wa manane ingia kwenye maombi. Lakini wewe mara ngapi Roho Mtakatifu amekuwa akikwambia? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukwambia usiombe kwa sauti hapa, omba tu kwa sauti ndogo. Kwa hiyo umakini unaotakiwa ni kuweza sasa. Wengi hawana uwezo wa kumsikiza Roho Mtakatifu, na ndio maana tunaishia kusema Mungu wetu ni masikini. Nataka nikwambie Mungu wa madhabahu hii ni Mungu aliye tajiri. Shida ni kwamba sisi ndio tumeshindwa kumuelewa, tumeshindwa kumjua ya kwamba nini anataka. Na ndio maana katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 1 anasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yote yatakapo. Kwa hiyo kama unakosa amani, haijalishi uko kwenye majaribu kiasi gani, bado hujamjua Bwana. Wala yaliyopo wala yatakayokuja hayatanitenga na upendo wa Kristo, wala wenye mamlaka wala wenye shida hawatanitenga na upendo wa Kristo, wala kutokupata watoto haitanitenga na upendo wa Kristo, wala chochote hakitanitenga na upendo wa Kristo. Ungekuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, ungekuwa kama kina Paulo na Yohana walipokatazwa wasihubiri Injili, wakati wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakawaambia, je, ni vizuri tuwasikilize ninyi kuliko Mungu? Lakini